Mpaka hivi sasa tumeripotia vifo zaidi ya vitatu, viwili, lakini mwenyekiti wa chama anasema ameongezeka tena mtu mmoja kata ya Mwaya na kata nyingine, kwa hiyo jumla watatu kwa taarifa tulizonazo. Kwa hiyo na sisi kama serikali tumepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya maafa ambaye ni mkurugenzi, mahitaji yote zaidi ya kaya 300, mifugo imepotea, mifugo mingi imepotea, mbuzi, ng'ombe na hata chakula pia kimetoweka, hakuna tena vyakula ndani. Kwa sisi kama serikali tunaenda kuwasiliana na ofisi ya waziri mkuu kitengo cha maafa ili tujue wana nini na sisi tuweze kuongeza nguvu tuweze kuleta.
Siku mbili mfululizo, tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi Aprili, na mafuriko haya yalitokea katika kata ya Katundasongwe, Kajunjumele, Mjonde, Mwaya, Kandaro, Mkuyu, Ikolo, Ikama, Taratara, Mjisi na Ipinda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa taarifa ambazo tunaendelea kupokea, kuna maeneo mengine pia yaliguswa tarehe 29 ambayo ni kata ya Mababu, kata ya Makwale, kata ya Ndobo, lakini pia kata ya Matema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya kaya 234 zimeathirika na mafuriko haya, na kwa taarifa ya awali jumla ya nyumba 249 zimebomoka na jumla ya nyumba 249 zimeharibika kiasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hekta 10,616 zilipitiwa na kuathirika na haya mafuriko kwenye mashamba ya mpunga na mashamba mengineyo, lakini pia ng'ombe 101, nguruwe 200 na kuku 2061 zimesombwa na maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa siku ya tarehe 27 na 28 shule za msingi 27 hazikuendelea na masomo, lakini pia shule za sekondari 5 hazikuendelea na masomo kwa maana ya kwamba maeneo ambayo shule ziko yalikuwa hayafikiki.
Wa tarehe 27 kuamkia tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022. Jitihada mbalimbali zimechukuliwa kupitia kamati za maafa, kamati yetu ya maafa ya wilaya, pia kutoa ushauri. Tunashukuru pia Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela na chenyewe kilikuwa mstari wa mbele katika kupitia maeneo mbalimbali na kuwapa pole wananchi. Athari za tukio hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado hazijawekwa vizuri, kwa maana ya kwamba bado tunaendelea kukusanya taarifa ya nini kilitokea, lakini tunazo taarifa za awali za kilichotokea kwenye maeneo hayo ambayo bado wataalamu wanaendelea kukusanya taarifa.
Samueli Angombwisye Mwakajongoro, tegemea bonde hilo, hakuna mpunga wote. Hivi sasa nimetoka huko, yani nina majonzi makubwa, hakuna kwa jirani, hakuna kwa nani, magogo yamejaa. Tunaomba msaada, mbegu, mbegu, mbegu. Inawezekana tuna mbegu ambazo labda zilikuwa zinatusaidia, mbegu ya mpunga, mbegu ya mahindi, tunaziomba hizo kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Tunategemea mipunga kwamba baada ya mavuno tunauza, alafu tunapata hela kwa ajili ya kununulia mbegu za mahindi. Kwa ombi letu, kiwezekana kwamba tupatiwe mbegu za mahindi. Tunaelekea kwenye kipindi cha kupanda mahindi. Sasa kulingana na mipunga ilivyooza, hatuna kitu chochote. Kwa tunaomba ombi kwako kwamba ikiwezekana tupatiwe mbegu kwa kila mwananchi ili tukaweze kupanda.